Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya leo kuniwezesha, kunipa kibali kuja kwa nyumba hii nihudumie watu wako. Nitumie ulivyokusudia kwa muda ule ambao nitanena. Asante kwa mtumishi wako Bishop Dadu pamoja na mke wake kuniruhusu ninenee neno lako kwa watu wako. Asante, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Piga Yesu makofi tena mazuri zaidi. Haleluya. Acha niteremke kidogo hapa hivi, maana naweza kufanya utukutu nikaanguka hapa. Sasa nikiwa hapa naweza tukuta tukuta na huku hivi hivi, lakini hapa naweza anguka hapa. Haleluya. Unaweza keti uweponi mwa Bwana, unaweza keti, salamia jirani yako, mwambie utabarikiwa sana leo, leo sana, utabarikiwa sana leo. Na umwambie akilala, ukiona analala niandikie jina lake uniletee. Maana ni maajabu sana, mchana huu unalala, tunakushangaa. Mchana, na hata kama mlikesha Ijumaa, si Jumamosi ulilala. Sasa utalala mchana huu utanishangaza. Basi ukilala nitakuchaguza mambo mawili, mtihani miwili. Aidha ulipe tikiti ya kwenda Dar es Salaam, ama ulipe ya kwenda hapa nyumbani. Sasa itategemea umelala dakika ngapi. Kwa hivyo kuwa makini sana. Sema amina. Maana nataka usikilize yale ambayo Mungu amenipatia kwa ajili yako. Haleluya. Mchana wa leo nataka niongee mambo matatu. Sema mambo matatu. Mambo matatu. Na haya mambo matatu hata nimeyaweka vizuri sana, yako kwenye kitabu hiki. Na niko na vichache viko pale vitabu hivi, na ninakufanyia ofa, maana huwa nauza 500, lakini nitakuzia 200 peke yake. Hiki kitabu kina masomo 9 na moja ndio nitakufundisha. Na kwa wale wahubiri, ukipata hichi kitabu Jumapili ikifika, hata kama huna ujumbe unaupata hapa ndani. Kwa wale wahubiri, unaweza kuwa busy, ukawa busy, lakini ukija ukifungua hichi kitabu unapata ujumbe. Ukitaka kusoma juu ya kufunga na kuomba iko hapa. Ukitaka kusoma juu ya miujiza hii ambayo mnaipokea hapa iko hapa ndani. Ukitaka kusoma juu ya kutolea Mungu iko hapa ndani. Ukitaka kusoma juu ya kuwa mwaminifu iko hapa ndani. Nikikwambia kila kitu hutanunua, wacha niachie hapa. Sema amina. Sasa ninaongea mambo matatu. Mangapi? Matatu. Moja inasema kusikia. Shika sikio lako hivi, sema kusikia. Kusikia maagizo ya Mungu. Ya pili ni kushika. Kushika. Ya pili ni kufanya nini? Kushika. Manake usikie na ushike. Alafu ya tatu ni kutenda. Asante kwa hiyo emeni ya kukonda konda. Hiyo ya tatu haijaenda vizuri. Hiyo emeni imetoka ya kubahatisha bahatisha. Narudia, nasema ya kwanza ni kusikia. Ya pili ni kushika. Ya tatu ni Asifiwe Bwana Yesu. Ukiona mama anafurahi na mtoto wake anamchezesha hivi, anamrusha wakicheka kwa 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 hivi, akifurahia kitoto kina miezi 6 hadi miezi 7, muulize siku ile alikuwa anamzaa alicheka hivyo? Kule labor ward alicheka hivyo? Ndio nikasema hapa kwa kutenda pameenda silence. Maana kama kuna kazi ngumu na Wakristo ni mahali pa matendo. Na ndio sababu hata kule kwa ile kanisa moja yenye Paulo alikuwa anahubiri, ati tunasikia kuna mama aliitwa Dorcas. Aliitwa nani? We, kama unaongea ongea nitakupiga faini. Aliitwa nani? Na huyu mama alikuwa anafanya nini? Anafanya nini? Ati Mama huyu alikuwa amejawa na nini? Amejawa na nini? Amejawa na matendo mema na sadaka alizozitoa. Ndio maana kifo chake kikarivasiwa. Kifo kikikuwa reversed. Asante kwa kunyamaza vizuri. Kifo kilirivasiwa. Maana mama huyu amejaa matendo. Maandiko yanasema mwanafunzi mmoja aliyejaa na matendo na sadaka alizozitoa na ikasababisha afe na afufuliwe tena. Pigia Yesu makofi kama unabarikiwa. Sasa basi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja apewe microphone anisomee. Mtu mmoja apewe microphone anayejua kusoma Kiswahili vizuri. Sawa. Fungua pale Deuteronomy, Torati hiyo, Kumbukumbu la Torati 28:1. Tutasoma tukirukaruka mistari kadhaa, lakini nataka nikupatie hapo maana Wakristo wanajua Biblia, wanajua. Wakristo wanajua Biblia. Hata ukipata mtu halitendi ni mwenyewe hana haja kulitenda. Kwa hivyo analijua tu. Sisi tunahubiri tu lakini unalijua. Asifiwe Bwana Yesu. Nikukukumbusha, nakukumbusha. 28:1 tafadhali msomaji wangu.
Nitasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake,
kutunza kuyafanya. Come on.
maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa Mombasa,
utabarikiwa na mashambani,
utabarikiwa na kule Kachoroni,
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
utabarikiwa na uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa mbuzi na ng'ombe zako, wa mifugo yako.
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe.
Achia hapo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nimesema Wakristo Biblia wanaijua. Kwa hivyo nawakumbusha tu. Sasa Bwana anasema utakaposikia maneno ya Bwana na kushika na kutunza kuyatenda. Sema amina. Si ni mambo matatu hayo? Si ni mambo matatu hayo? Maana kusikia ni kitu kingine, na kushika ni kitu kingine, na kutunza ni kitu kingine. Sasa anasema baada ya kusikia na kushika na kutunza, kutenda, hapo ndipo Bwana anakutukuza. Imagine hiyo mstari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hakuna shetani anatajwa hapo, hakuna pepo anatajwa, hakuna mchawi anatajwa hapo, hakuna uganga unatajwa hapo. Ni wewe na Mungu na neno lake. Si ni kweli? Usikie, ushike, utende. Full stop. Hakuna shetani hapo anatajwa. Pepo anatokea wapi? Asifiwe Bwana Yesu. Wacha nikupatie kibwagizo. Shetani mwenyewe mnayemkemea hapa, yule anaitwa Lucifer, alikuwa mbinguni. Alikuwa wapi? Mbinguni. Na alikuwa mtu wa maana sana huko mbinguni. Akitembea hivi, hii keyboard inalia ndani yake. Mguu mmoja unalia beat, mguu mwingine unalia beat. Umesikia? Ndio maana wale wote wanacheza secular musician, secular music zote, wakofu wote wanazipenda, wanaziweka ringtone za simu zao. Asante kwa kunyamaza vizuri. Maana yeye ana ustadi wa kufanya vitu. But kile kilifanya afukuzwe mbinguni ni kitu moja tu, kiburi. Akataka kutawala kama Mungu. Akataka achezewe nyimbo, acheze yeye, Asikie vizuri. Wakati Mungu ametoka kutembea tembea kwenye enzi yake, Yesu akamwangalia kama mwana, akamtazama tu siku moja, akamwambia dadi, akamwambia Mungu, dadi, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa, hapana, ana kitu hakiko sawa. Usiposema amen inaonekana ni kazini yako mwenye naongelelea hapa. Maana unanishangaza, useme amen, unaonekana mna ukoo na yeye. Sema amina. Yesu akaambia dadi, huyu Lucifer huyu, hapana, hayuko sawa, ana kitu hakiko sawa. Mbona kila ukiondoka anatafuta tafuta kupewa utukufu? Mungu akaambia Yesu, fukuza yeye. Ndio maana Yesu ana describe, anasema nalimuona akianguka. Yesu peke yake ndiye alimuona akianguka bila asha. Sema amina. Hakukuwa na mtu wa kumshika, alipinda miguu juu kutoka mbinguni kama umeme. Na Yesu akarudi akamfuata. Sema amina. Akamfuata, akamnyang'anya funguo za mamlaka. Piga Yesu makofi kama unasikia hii maneno. Na akaja nazo na akatupatia. Sema amina. Ndio maana niwaambie wale wazee, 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 ha. Achana na story ati ha ukikurumbwa vivi zinaangamika. We shindwe. Yaani tauwe na uchere nao umbwa kauo. Bela una Yesu kisha we. Alikbe. Huko kusikirire kwani? Kwani kusikirire we? Kusikirire. Kusikirire ye Paulo awangwa musai rero zuwa kundarona. Amba ukingurungwa sinenda zinenda. Sema amina. Sukuma mtu mwambie wacha uoga. Tena waoga waende mbinguni. Yaani vinakufanya ukitembea basi uko ngwiri uko cheu cheu. Wewe ni mwana wa Mungu ama wewe ni mwana wa shetani? Sema amina. Ndio maana Mungu anaongea, anasema utakaposikia na kushika na kutunza kuyatenda ninenayo, Bwana atakutukuza. Sema amina. Asifiwe Bwana Yesu. Wewe unafikiri naongea mambo ya kwenda Kongo, unadhani naongea mchezo mchezo hapa? Nina vyeti vya kusafiri, si maombi. I have documents. Hello? Asifiwe Bwana Yesu. Maana wengine mnapiga kulolo, nenda kule mimi. Ndakwenda kule kwa jina la Yesu. Mbona unaenda na lungo ela we? Wewe mwenyewe huna hata birth certificate. Sasa uenda wapi? Hata hiyo tarehe ya kuzaliwa peke yake huijui. Nani ulimuona akasimama pale stage, akasimama pale akafunga macho, Baba kwa jina la Yesu naomba unilipie boda boda, naita boda boda kwa jina. Lazima utakuwa mchawi tu, lazima. Lakini utakachofanya unamuita boda, njoo. Akija hapo unamwambia pesa ngapi kufika pale napoenda? Ha, shilingi 100, sawa, twende kazi. Na uko na hiyo 100. Si maombi. Msukume mtu mwambie wacha matatizo. Sema amina. Sasa nige, sikiliza, wewe hujui sisi tumetoka wapi. Sisi nyumba yote hatukusoma, nyumba nzima. Hebu tuangalie kama tunafanana, hatukusoma, tuangalie vizuri. Uloleto kala unahala na visho ambacho. Unabona na mtu alekendre skuli ano. Wewe mwenyewe ukilola kwa masoko kana konerato. Sasa haya yote yalifanyika kwa sababu ya Yesu. Sema amina. Wakati nilijua Yesu ni nani na nikaokoka na Ninamshukuru sana ndugu yangu kwa sababu kama si huyo ndugu yangu mimi singeliokoka. Haki singeokoka. Hai bwana. Mimi nimevuta bangi sana bwana. Hata sijui kwa nini nawaambia. Nilikuwa nimesema sitawaambia. Hapa katisha. Kufu hata kuchimbira na kuna mtu ya kutuwai. Maana maandiko yanasema waovu wanakimbia. Waovu wanakimbia bila mtu kuwafuata. Bali wenye haki ni wajasiri kama simba. So tumezaliwa nyumba yote bila kusoma. Sema amina. Lakini Mungu wa mbingu na nchi akatunehemesha, akatuheshimu, akatuheshimisha na akatutengeneza vile tulivyo. Sema amina. Nikaenda nikaitisha birth certificate kwa ofisi ya registrar. Akaniambia, mzee, leta living certificate. Nilimfanya hivi, wajua. Nilimtolea living testimony. Akaniuliza, mzee, akili yako iko sawa? Nikamwambia iko sawa. Mimi ni mtumishi, nimeokoka. Na nilikuwa nimeuandika huo ushuhuda wangu kwa karatasi. Nikamwambia shika hii, enda usome, ndio ujue hapa ofisini utahudumia wote waliosoma na wasiosoma. Nikamuuliza, birth certificate yangu mimi ya kuzaliwa kwangu na living certificate inashikania wapi? Nikamuuliza, living certificate ndio ilitunga mimba yangu? Si mpaka nizaliwe ndo nikasome? Na kama sikwenda kusoma naweza kosa kupewa hii living certificate. Si ni haki yangu maana nimezaliwa Kenya. Alinipa hakunipa? Si alinipa. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Yesu. Wacha nikusaidie. Kutosoma si ujinga. Wewe kutosoma si ujinga. Amka, acha kulala wewe. Watu wanajenga gorofa wewe ni yes shomere. Mino be mino. Be. Wewe. Sema amina. Nikaenda kwa ofisi za passport, nikajaza makaratasi, nikamaliza, nikaitisha ya kwanza nikapewa, nikakaa ika expire miaka 10. Ni uhai wa nguvu sana. Yaani unapaswa kufikiria. Ngoja kidogo. Nataka kuzungumza na mtu kidogo kabla niendelee na huko kwingine. Yaani unaweza fikiria tu kutoka Januari mpaka mwezi huu wa 7 haujalazwa hospitalini. Sijui kama unafikiria ni wewe tu uwezo wako, ama ni kwa sababu wewe ni mzuri sana kuliko wengine, ama ni kwa sababu wewe unaomba sana, unajua kukemea. Lakini unatakana ujue ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu tu imefanya wewe uko mzima, uko salama. Unapumua, unakula na kunywa. Na inawezekana hata ulilazwa na ukatoka salama na wenzako wakaenda kwenye barafu. Sasa nataka ukishangilia, ukicelebrate, ujue una celebrate nani aliyefanya hayo. Yaani unajua kabisa ni kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu ambaye amekufanya umefika tarehe ya leo uko hai. Sasa weka mikono yako juu kabisa. Peperusha namna hii kabisa, vipeperushi. Na utengeneze sauti nzuri. Haleluya! Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Sasa nataka tukashangilie baba askofu wa nyumba hii. Tukacelebrate hiyo neema iliyo juu yake. Makofi kwa baba askofu. Haleluya! Makofi, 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 makofi. Haleluya! Ubarikiwe. Ubarikiwe sana Askofu Ndugu yangu mkubwa wangu ndio huyu tu amebaki peke yake. Ndio maana nikasema hapana, lazima nije hapa. Sema amina. Lazima nije hapa. Nilikuwa hapa wakati wa kuodeniwa kwake. Wangapi waliniona nilikuwa hapa? Ningekuja na mke wangu, lakini mama yetu, mkwe wetu, mama mkwe wangu, yaani mama yake mke wangu hasikii vizuri kama mwezi mmoja uliopita, na jana alipigiwa simu tukaambiwa kwamba ana hali ambayo inachipuka ikirudi, kwa hivyo mtamuweka kwa maombi, na yeye amerauka kwenda kule, hata atafanya ibada huko. Mimi nimeoa pia familia ambayo inamcha Mungu sana. Hata mmoja wa wanyumba wangu ni mchungaji, ndiye anachunga kanisa lile ambalo familia yote wanaabudu pale. Kwa hivyo wameelekea huko asubuhi, na vijana wangu wote, watoto wetu ni wanne, nao wanafanya huduma. Mmoja anachukua video, mmoja anacheza keyboard, mwingine naye anacheza drum set. Wote wameenda kwa huduma. Kwa hivyo tumebarikiwa sana. Familia hii sisi tumebarikiwa. Tumebarikiwa kabisa kabisa. Tulicheza changilo, tukacheza manzele, tukacheza kifudu, tukaokoka. Yeah. Tuna majina tulikuwa tumebatizwa majina, labda hajawaambia baba yenu huyu. Huko huko tulicheza huko. Hajawaambia. Oh, nitakuja siku nyingine niwaambie. Siwaambii leo. Sema amina. So nimeshukuru Mungu sana brother. Asante sana. Na ambaye ni nyanya yangu ni mkewe, ameenda pia kuhudumu. Bila shaka yeye ni pastor na huyu ni bishop na yule ni reverend. Tunaendelea hivyo. Sema amina. Kwa hivyo ni neema ya Mungu hiyo, si kwa sababu ya matendo yetu mazuri, ni neema ya Mungu imefanya sisi wote sasa tunahubiri. Mimi natumika sana upande wa utume. Mimi ni mtume. Mimi nina makanisa mawili. Mchungaji mmoja alikuwa hapa siku ya ordination na kuna mwingine tena ako kule Kilifi. Makanisa yangu ni mawili tu, lakini ninahudumu sana upande wa utume. Mimi ni mtu wa kutuma na kupeleka injili. Hivi najiandaa mwezi ujao naondoka tarehe 14 naelekea Dar es Salaam, kisha naelekea Congo DRC, nikae kule mwezi moja, nirudi Dar es Salaam mwezi moja, ndio nirudi Kenya tena. Kwa hivyo nina kazi ya kusafiri kuhubiri injili. Hiyo ndio kazi. Kwa hivyo kila mtu ana mwito wake alioitiwa. Kanisani ni sawasawa na airport. Ukifika airport, kila mtu ana tikiti yake, kila mtu ana exit yake, kila mtu ana ndege yake inaondoka saa yake peke yake. Kwa hivyo tusisumbuane ati oh, mbona huyu amekaa sana, mbona huyu hajaanzisha kanisa, mbona ngojea ndege yako na saa yako. Ikifika tu unaenda. Sema amen. Basi na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya leo kuniwezesha, kunipa kibali kuja kwa nyumba hii nihudumie watu wako. Nitumie ulivyokusudia kwa muda ule ambao nitanena. Asante kwa mtumishi wako Bishop Dadu pamoja na mke wake kuniruhusu ninenee neno lako kwa watu wako. Asante maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Piga Yesu makofi tena mazuri zaidi. Haleluya. Acha niteremke kidogo hapa hivi, maana naweza kufanya utukutu nikaanguka hapa. Sasa nikiwa hapa naweza tukuta tukuta na huku hivi hivi, lakini hapa naweza anguka hapa. Haleluya. Unaweza keti uweponi mwa Bwana, unaweza keti, salamia jirani yako, mwambie utabarikiwa sana leo, leo sana, utabarikiwa sana leo. Na umwambie akilala, ukiona analala niandikie jina lake uniletee. Maana ni maajabu sana, mchana huu unalala, tunakushangaa. Mchana, na hata kama mlikesha Ijumaa, si Jumamosi ulilala. Sasa utalala mchana huu utanishangaza.
Basi ukilala nitakuchaguza mambo mawili, mtihani miwili. Aidha ulipe tikiti ya kwenda Dar es Salaam ama ulipe ya kwenda hapa nyumbani. Sasa itategemea umelala dakika ngapi. Kwa hivyo kuwa makini sana. Sema amina. Maana nataka usikilize yale ambayo Mungu amenipatia kwa ajili yako. Haleluya. Mchana wa leo nataka niongee mambo matatu. Sema mambo matatu. Mambo matatu. Na haya mambo matatu hata nimeyaweka vizuri sana, yako kwenye kitabu hiki. Na niko na vichache viko pale vitabu hivi, na ninakufanyia ofa, maana huwa nauza 500 lakini nitakuzia 200 peke yake. Hiki kitabu kina masomo 9 na moja ndio nitakufundisha. Na kwa wale wahubiri, ukipata hichi kitabu Jumapili ikifika, hata kama huna ujumbe unaupata hapa ndani. Kwa wale wahubiri, unaweza kuwa busy ukawa busy, lakini ukija ukifungua hichi kitabu unapata ujumbe. Ukitaka kusoma juu ya kufunga na kuomba iko hapa. Ukitaka kusoma juu ya miujiza hii ambayo mnaipokea hapa iko hapa ndani. Ukitaka kusoma juu ya kutolea Mungu iko hapa ndani. Ukitaka kusoma juu ya kuwa mwaminifu iko hapa ndani. Nikikwambia kila kitu hutanunua, wacha niachie hapa. Sema amina. Sasa ninaongea mambo matatu. Mangapi? Matatu. Moja inasema kusikia. Shika sikio lako hivi, sema kusikia. Kusikia maagizo ya Mungu. Ya pili ni kushika. Kushika. Ya pili ni kufanya nini? Kushika. Manake usikie na ushike. Alafu ya tatu ni kutenda. Asante kwa hiyo imani ya kukonda konda. Hiyo ya tatu haijaenda vizuri. Hiyo imani imetoka ya kubahatisha bahatisha. Narudia, nasema ya kwanza ni kusikia. Ya pili ni kushika. Ya tatu ni Asifiwe Bwana Yesu. Ukiona mama anafurahi na mtoto wake anamchezesha hivi, anamrusha wakicheka kwa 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 hivi, akifurahia kitoto kina miezi 6 hadi miezi 7, muulize siku ile alikuwa anamzaa alicheka hivyo? Kule labor ward alicheka hivyo? Ndio nikasema hapa kwa kutenda pameenda silence. Maana kama kuna kazi ngumu na Wakristo ni mahali pa matendo. Na ndio sababu hata kule kwa ile kanisa moja yenye Paulo alikuwa anahubiri, ati tunasikia kuna mama aliitwa Dorcas. Aliitwa nani? We, kama unaongea ongea nitakupiga faini. Aliitwa nani? Na huyu mama alikuwa anafanya nini? Anafanya nini? Ati mama huyu alikuwa amejawa na nini? Amejawa na nini? Amejawa na matendo mema na sadaka alizozitoa. Ndio maana kifo chake kikarivasiwa. Kifo kikikuwa reversed. Asante kwa kunyamaza vizuri. Kifo kilirivasiwa. Maana mama huyu amejaa matendo. Maandiko yanasema mwanafunzi mmoja aliyejaa na matendo na sadaka alizozitoa, na ikasababisha afe na afufuliwe tena. Pigia Yesu makofi kama unabarikiwa. Sasa basi, baadaye nika apply ya pili, niko nayo. Wananiheshimu hapo boda, wewe hapo boda, hapo Horohoro, hapo Lungalunga. Hata wakiniona wanainua mikono. Mzee karibu sana. Umetutembelea, karibu sana. Unaenda wapi na wapi? Siku ngapi? Hivyo tu. Muhuri nagongwa tu. Hata kama mwenye kala kashomere huyu jamaa. Hata kama mwenye nao.
Siku mwenga be nikikwara ndege. Hao bendo niromanya sishomere cheri yao. Sema amina. Maana nilienda nikaambiwa weka box yako hapa, weka suitcase yako hapa. Nikaweka. Sasa mtu ako hapa ananiambia niweke hapa. Alafu ananiambia leta passport. Sasa mimi nimeweka hivi. Si nikaanza kwenda. Mimi nimezoea kulipakata hapa kwa matatu. Alafu lenda huku, lenda wapi huko? Mbona mwaniibia nyinyi? Baba wa Kiislamu, hey! Ofisa akaniambia mzee rudi hapa. Nikamwambia mbona mwaniibia bagi langu? Ambapo utalipata huko mbele. Nauliza nani atalibeba? Mimi nimekuja nalo nimelipakata hapa kwa basi. Wewe tusikilize vizuri kwanza tukwambie usiende kutuaibisha huko uendako. Hakubebwi kachiri za pilipili huko. Tikiti huwa imelipa kila kitu cha kukula huko. Umezoea maji ya kumi kumi. Bamba water. Hapana. Piga Yesu makofi wewe. Hiyo ndio kutukuzwa. Unasikia wewe? Hiyo ndio kutukuzwa. Nakwambia nilipanda ndege kubwa 750 passengers. And the 750 huyo wa 50 ni mimi. Ndege ikainuka hivi pale Nairobi. Lile dude bwana sio zuri likiwa chini bwana. Nasikia namba tunobone ndasa. Sema ni lamini hano. Mbona vinakala kwamba ni mitsangani? Hati kiti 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 kiti. Nikasikia wa kumba rizanula kiswa. Beku kwa nyuma ndo kuzokutao sikozulu komere kuzarungarara. Beri chana za viana kisimani. Beri kiuka. Gonya beri kipiga kona vivi. Beri kisikira goma humbo tigo ganagwa. Sema amina. Ujeri kamare. Badala ya kuita Yesu niliita mama. Ni mara ya kwanza nimepanda ndege wewe. Hey, munyika mwenye kamare zarikuta karinene. Ela ni ndegeni namba ndo mumu. Tani mumu tanalola vipi? Ah, huoni chini, huoni. Dirisha liko huko, hufiki. Nikaenda kule kwa mkia. Kuna choo kule, nikaingia mbio, wakafikiri najisaidia. Nikafunga mlango, nikainua mikono, nikasema Bwana, hata mimi, hata mimi, hata mimi niko ndani ya ndege. Hata mimi. Sema amina. Nakwambia leo kuna kitu Mungu atafanya chenye maisha yako hautawahi sahau. Huu sio ushuhuda wa Petro na Yohana. Huu ni ushuhuda wa Kiponda mwenye unamuona hapa. Unasikia wewe? Huu ni ushuhuda wa Kiponda mwenye alizaliwa bila kwenda shule tangu kuzaliwa, mwenye ni zero dropout, zero leaver. Sema amina. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, utabarikiwa na mifugo. Mbona huna hizo baraka wewe? Ni nini kinafanya ubarikiwe? Maana yake hapa juu haujapashika vizuri. Mtumishi wa Mungu ameongea hapa akasema Mungu anataka mtu mmoja tu anaitwa mwaminifu. Hebu nisomee hiyo maandiko. Proverbs 28 verse 20. Proverbs 28 verse 20. Mtu mwaminifu ana nini? Mtu mwaminifu, a faithful man. Na Biblia haijasema mwokofu mwaminifu, haijasema bishop mwaminifu, haijasema reverend mwaminifu, haijasema pastor mwaminifu mwanaume. Imesema mtu mwaminifu, mtu mwaminifu. 28 verse 20. Mithali 28:20. Inasemaje? Ehe.
Mtu mwaminifu
Mtu mwaminifu
atakuwa na baraka tele,
atakuwa na baraka tele.
lakini afanyaye haraka
Afanyaye haraka kuwa tajiri
kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
atawekwa prison. Mtu mwaminifu. Hii Biblia imedescribe mtu. Kwa Kiingereza anasema a faithful man will bounded by the blessings. Anasema unafunganishwa na baraka. Unafunganishwa na mibaraka hiyo. Una ng'ombe, una mbuzi, una mashamba, una kila kitu, but the one principle, be faithful. Ndio maana nikakuonyesha shetani alivyokuwa na kila kitu, na upako wa kuimba na nguvu ya kupiga keyboard tumboni mwake. But for the unfaithfulness alishushwa chini. Saa hii anakaa gizani. Asifiwe Bwana Yesu. Sisi wachungaji hatuna sababu ya kukufuatafuata wewe, kutraki namba yako, kuangalia unapata pesa ngapi. Aliyetutuma ndiye anajua. Aliyekupa hizo pesa ndiye anajua. Na unajua ukipata pesa kila mtu anajua. Asante kwa kunyamaza. Acha nikae hapa kidogo tuongee. Ukipata pesa kila mtu anajua. Hata ukiingia kwa ibada mlangoni pale bishop amejua huyo alipata pesa. Maana mwendo wenyewe unabadilika. Salamu zenyewe zinabadilika. Mavalio yanabadilika. Maongeo hata ya simu yanabadilika. Kichwani nywele kwanza kama ni mama inabadilika. Kuna kawigi kenye utamuona nako hujawahi muona tangu azaliwe. Na kamatirio kengine kama ajabu sana. Yaani kanisani hakuna mwenye matirio kama hiyo. Si upige makofi mama na kuongelelea. Sasa ukipata pesa unabadilika. Na usipochunga pesa zina nguvu sana, zina kucontrol. Ngoja nikwambie kitu rahisi. Saa hii kuna mtu hapa simu yake ikaingia 20,000, anatoka ibada haijaisha. Na hivi ndio sababu Mungu hakupi pesa. Maana anajua akikupatia wewe na yeye ndoa inavunjika. Asante kwa kunikasirikia. Naongea juu ya kubarikiwa. Sema amina.
Amen.
Ukibarikiwa usipochunga unakuwa mjeuri. Na amesema hivyo katika hiyo Torati 8 mstari wa 11. Anasema jihadhari usimsahau Bwana Mungu wako. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani na kila kitu chote ulichonacho kimeongezeka. Simu zimekuwa tatu, ya nne ni kabambe, touch tatu na kabambe moja na laptop. Watoto wako wote wana malaptop. Asante kwa kunyamaza vizuri. Sasa unakuwa mjeuri. Nje magari yamesimama, ndani ya nyumba uko na 48 inches TV mlango pale kwa ukuta. Kwa hivyo ukitoka kazini saa ya ushirika, wewe unataka kuangalia kipindi cha Yala. Wananijua wale mashabiki na wanajua kile naongea. Wanataka kuona Yala. Ayala, sio ni Ayala. Nataka kuona Bwana Makoha Balu Estate. Na inaanza saa 11:30 na zinafuatana mpaka saa 1. Baadaye uangalie siasa zinaendaje saa 1 ya news. Na ushirika unaisha saa 2. Anaguza mtu pastor, unabakiwe na mcheo. Asifiwe Yesu. Lakini chochote anachokiangalia chenye anakitazama hakimupi faida, hakimupi hata ndururu. Nikuonyeshe shetani mwingine mkubwa. Fanya hivi. Shetani mwingine mkubwa ndio huyu. Huyu kula. Umesikia mchungaji amesemaje? Bishop amesema watu wako kwa maombi, wewe unakula. Wewe unakula tu mfululizo. Yaani unakula kana kwamba umekodishwa. Yaani ni Kuna competition ya kula. Nani leta, ongeza, ongeza, ongeza chapati. Hebu ningeza pilau we. We vize ongeza nyama, mbona kama nyama mno? Na unajua kabisa hii wiki ni ya maombi kanisani. Asante kwa kunihurumia. Unaniangalia na huruma sana. Sawa. Hata nenda zangu tayari naondoka sasa hivi. Sema amin. Na mimi hata sihitaji boda, nakimbia nako vichochoroni maana kujua kote. Haya, nipotee pande hii. Sije mkashika mabango mkasema Kiponda must go. Hata nenda tayari. Sasa maandiko nasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na vitu vyako viongezeke, makundi ya ng'ombe, watoto wako na simu za mkononi na pesa na kila kitu ulichonacho kimeongezeka, hapo moyo wako usiinuke. Hebu nikwambie kitu. Mimi nilipookoka, kwanza nilifutwa kazi ya nyumbani. Mungu kuokoka ni kunulu. Ni nani alikwambia? Kuokoka ni kuinuliwa. Nani alikwambia? Ndio uinuliwe unashushwa kwanza zero. Hii ni siri wakofa hawaijui. Ndio Mungu akuinue anakupeleka ground. Maana Mungu hataki kujitukuza na kitu chochote ambacho si chake. Nikafutwa kazi ya nyumbani kule Kisingo, nikaja kuishi na huyu. Nimeokoka, naenda amenishuhudia hospitali. Alafu kuongeza kitu kidondani msumari moto. Mimi ni mgonjwa wa TB. Wakati huo nadungwa sindano 38 nikiwa na huyu. Ndiye ananihudumia, ananiuguza. Na nimefutwa kazi sasa. Na nimeokoka. Na ugonjwa umeingia. Siupigie makofi ndugu yangu, una shida gani wewe? Wewe namna gani bwana? Kwani ni mandugu wangapi wamekufukuza kwa nyumba hii? Ndugu mkewe anakufukuza kabisa, mke wake anakufurusha. Toka hapa shetani umbwa, enda. Utakuchenda wira wa masishini. Lakini ndugu yangu akanihifadhi, asifiwe Bwana Yesu. Akaniuguza mpaka nikapona. Nikakaa kanisani miaka 7. Sema amina. Ndio nakuja kuanza tena upya sasa kuinuliwa. Miaka 7 nilikaa chini ya huyo askofu alikuja hapa. Yule baba askofu alikuja hapa. Nilikaa chini yake good 7 years. Sijaitwa pastor, siitwi chochote, sina chochote, naenda kanisani na mguu na kurudi mguu. Ndio nikipanda ndege saa hii, wacha wivu. Umesikia? Nanunua suti kama hizi online, wacha wivu. Online. Hivi naitafuta ndio hii napiga simu. Hii suti mko nayo eh? Natuma mtu aichukue ipakiwe kwa gari. Nilizinunua nikiwa Tanzania, nikatuma vipimo Nairobi na zikaletwa Mombasa, nikazikuta kwa ofisi ya Tamid basi. Ndio. Wananijua kama mteja wao wa kusafiri. Napigaga simu naambia niwekee kiti cha mbele, acha kuniweka nyuma. Sema amina. Sema amina. Ati barua imeandikwa na mwenyeji wangu wa Lubumbashi kule Kongo. Ati inaitwa hiyo barua imeandikwa, neno la kwanza limeandikwa honor invitation. Honor inamaanishaje? Kwa hivi unaniona kama honor ama unaniona ndugu yake pastor wako? Hata ukiambiwa utoe soda unanibariki kama ndugu yake pastor wako. 50 na mtosha huyu. 10, 20. Sasa kuongeza msumari moto kwa kidonda. Sikiza. Huyo mwenyeji wangu amelipa tikiti ya kutoka Kongo mpaka Tanzania. Kwa hivyo nalipa hapa mpaka Tanzania, alafu napanda gari lenye limelipiwa kutoka huko na visa huko. Una wivu ndio maana upigi hata makofi. Hiyo ndio inaitwa kutukuzwa. Sema amina. Wangapi wanataka kufanikiwa maishani? Nione mkono. Wangapi wanataka kufanikiwa? Piga Yesu makofi, haleluya. Zaburi 1:1. Kama unataka kufanikiwa, twende Zaburi 1:1. Zaburi 1:1. Wenye wanataka kufanikiwa, Iandika mlangoni kwako hiyo Zaburi. Unaweza ifanya ringtone yako, unaweza ifanya chochote kwa status. Zaburi 1:1-3 inasemaje? Msomaji wangu.
Inasema,
Hey,
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la
heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wakosaji, wasio haki, wasio haki ama wakosaji?
wasio haki,
Wasio haki. Namba 2,
wala hakusimama katika njia
wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakuketi barazani pa kuchekacheka na kuchekacheka tiktok na kutikitoko tokotoko na kutikatika na kutikotiko na kutokotoko.
Bali sheria ya Bwana
Bali sheria ya Bwana
ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo
uzao matunda wakati kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na bila kila alitendalo litafanikiwa.
litafanikiwa.
Sema amina.
Haleluya.
Sasa kabla haujatenda lifanikiwe, lazima uondoke kwa vikundi vingapi? Tumesema mambo ni matatu. Mangapi? Matatu. Sasa hii pia inasema hivyo. Uondoke kwa wasio haki, uondoke kwa wakosaji, wenye kusengenya kanisani, wenye kuongea juu ya watumishi ovyo ovyo. Wanapenda kunena sana, kikundi cha maneno. Ndio Paulo akasema kanisani kuna ugonjwa, kuna donda ndugu lenye aliponi, donda ndugu. Maneno yao ni kama donda ndugu. Yaani wanajua kuongea, wanaweza ongea sana kuhusu mtumishi wa Mungu kuliko kuongea kuhusu Mungu mwenyewe. Asante kwa kunyamaza wale mmenyamaza. Sasa anasema uondoke kwa hawa wasio haki na wakosaji na wenye mizaha. Sema amina. Alafu uchukue sheria ya Bwana. Sema haleluya. Uitafakari mchana na usiku. Sema amina. Nawe utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Maana yake haugonjeki. Sema amina. Haugonjeki. Jaribu hii, jaribu hii. Jaribu hii nakwambia, jaribu hii. Jaribu kujiondoa. Wengine wenu mnaambukizana, mnaambukizana. Unaambukizwa maneno wewe na watu wengine. Ujumbe tu utumwe huko, bahati mbaya ujumbe wa simu uje hapo kwa simu yako ujumbe, alafu umetumwa na mtu wa kike, alafu ujumbe wenyewe unasema hello, unakupandisha sukari tayari, sukari inapanda. Na hizi jumbe zinaweza tumwa bahati mbaya zikaja, lakini anapandisha sukari. Mzee akija anafura midomo, utafikiri anaumwa na meno. Umetoka huko kwa wanawake wako, unavuruga mwenyewe maji ya kunywa, kisha utakuwa na kiu ni wewe, utanyeshewa. Sema amina. Mimi nimekuja, tunaondoka, hatuna shida na hiyo. Sema amina. Hata kama kuna makosa yamefanyika, kuna njia ya kuhandle makosa. Wacha hasira. Hasira haitendi mapenzi ya Mungu. Hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu. Kasome Biblia. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa maandiko yanasema ondoka kwa wenye mizaha. Ondoka. Kuna watu wengine kwanza hawawezi mizaha. Mkifanya fanya mizaha anakasirika. Kule nyumbani tulikuwa tukafanya, anajua huyu ni baba yenu. Tofyoleana fyoleana, Kichwa kogo kama nazi yenye haina maganda. Mara jinga sana. Bafu. Ndio ujinga. Wewe. Kama uviwezi viache. Ondoka hapa. Mwambie jirani yako ondoka hapa. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Yesu.
Sasa ondokea vikundi vitatu, alafu enda ukakae chini na uitafakari sheria na uifurahie. Sema amina. John, naelekea kumaliza. Yohana 14:23. Huyo ndio mtu wa kwenda shule, hata hafungui Biblia. Anasema tu vifungu na vinasema vile vinasema. Na ni ukweli. Roho Mtakatifu anafanya kazi sana. Sema amina. He is our teacher. He is our helper. He is our counselor. He is our standby. Hallelujah. John 14:23. Yes. Jumapili nyingine nikija huku mtanipa mkalimani. Ahubiri Kiingereza kitupu mpaka nimalize.
Amen.
Twende, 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 twende. Nasikia utamu wa Kiingereza maana sikukisoma nikiwa mtoto. Kiona mama anacheza lenga lenga akiwa na movie, usimlaumu, hakucheza akiwa mtoto. Twende.
Nitasoma.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yesu akajibu akasema, akamwambia mtu akinipenda atalishika neno langu. Ehe. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kufanya makao kwa mtu huyo. Sema amina.
Amen.
Mungu, Yesu hana story na kukemea pepo. Anakwambia umpende tu, umpende tu, umpende na ushike neno lake. Alafu yeye anaruhusu baba yake akupende. Alafu anakuja wote pamoja mpaka hapo. Haya, haya, we mwenye kukurumbwa vingamike. Ye Jesu na Mulungu wa majidza makale haho huriho yende kukurumba nyani ye. Mana chikurumba na kurumba Jesu zinendazo zakwe. Sema amina. Sema haleluya. Hey! Tuna nguvu ya Mungu. Sema amina. Wewe shida yako moja ulionayo, unaomba sana lakini una chuki nyingi. Unachukia majirani. Asante kwa amina ya kukonda konda. Unachukia majirani. Unakopa hulipi. Hata uliwekwa kwa blacklist CRB. Kisha unakopa washirika wenzako huwalipi. Oh, okay. Nilikuwa nasema watu walipe madeni. Unajua naficha ficha sije nikapigwa mawe. Sema amina. Sasa anasema mtu akinipenda, sema haleluya. Akinipenda. Ngoja niwaambie wasichana mnisikize, na wale mmeolewa nyote mnisikize. There is no anything man need, no anything somebody need. When you apply love, everything is perfect. Nirudie ama niache? When you apply love, the true love, makosa hurigonago ni gaga. Unatarisha uzali pa harusi, una maladera na leso. Mbona kwa cha kumhahasa kiswa mulume? Anamanya niyo harusi ya mulamu. Maana kula yangu akuhale kuza muhahasa kiswa. Alipe unakiasa ndo mikono iko lemo. Acha niwaambie, Mungu amesema kitu rahisi sana. Mtu akinipenda atashika neno langu. Umesikia? Alafu Baba atampenda. Alafu anasema mimi na Baba tunakuja. Kwa sababu nampenda brother yangu, nimekuja. Asifiwe Bwana Yesu. Na hii kanisa nataka na mimi nishiriki hizi baraka zenu mlizonazo hapa. Mkianza kutengeneza hapa mniambie. Mniambie. Hii ni kanisa ya Mungu, si ya ndugu yangu, ni ya Mungu. Si ni kweli? Kuna baraka hapa. Na kama wewe ushiriki hizi baraka zilizo hapa, basi hapa si kwako, hapa kufai. Maana labda kansa ilikuachilia hapa, ukimwi ulikuachilia hapa, kifafa kikakuachilia hapa. Alafu wewe ushindwe kununua tu lori moja ya mawe kutengeza hii kanisa.
Lori ya mchanga, lori ya box za tiles peke yake ushinde. Floor mifuko simiti 5 ikushinde. Na labda ulikuwa unatafutiwa milioni 2.5 uende India na ikafutiliwa mbali hapo. Mbona mnanilola na macho ga kuhifadhi kuno? Wewe kuhifadhi kuno. Kuno kuna hifadhi mbungoni. Soweto. Sema amina. Sasa unafanya, sikiliza, sikiliza. Mimi nimekwambia hivi, nilidungwa sindano 38 za TB, maana nilikuwa navuta sigara pakiti 2 kwa siku. Na bangi pia nilikuwa navuta na miraa. Muuguzi wangu alikuwa huyu, akanipeleka Makadara. Nikatolewa maji hapa lita 1 kukiwa kumeoza huko ndani. Nisikize kwa makini sana. Baada ya hapo nikaenda Kilifi kufanya huduma. Nimeokoka sasa, nikatuma Kilifi. Ni baada ya muda wa miaka kadhaa. Nilipoenda Kilifi nikahubiri sana mikutano mingi sana. Baadaye shetani akanirudia tena, akaja kuniletea hiyo ugonjwa ya TB. Kwa sababu gani? Nisikiza kwa makini. Kushika maagizo ya Mungu ni muhimu. Nisikize sana. Kama umeokoka, okoka vizuri na ujue maagizo ni muhimu. Nilipogonjeka TB ya kwanza, nilikula dozi, sikuimaliza. Unanisikia? Ndio ikarudi. Mara ingine nilidungwa sindano 60. 60 plus 38 ngapi? Fanya hesabu wewe ulisoma. Ngapi hizo? Ongeza ya COVID. Ongeza ya kusafiri. Yellow fever. 100. Sasa nisikize. Hiyo mambo ninakueleza, mwisho wa hizo sindano, mwisho wa hiyo kupona ni 203 December. Sasa niambie mpaka leo ni miaka ngapi na sijagonjeka? Fanya hesabu, wewe ulienda shule, waambie hao. Waambie miaka ngapi kutoka hapo, waambie microphone basi.
Kuanzia 2021 204 mpaka sasa hivi. Amina.
Angalia na macho ya Soweto. Sasa nikumalizie na hii Exodus 23:22. Maana uzima uko hapa. Hapa kunaitwa lango la uzima. Sema amina. Lakini unadima ukaza ukangira na ukambola visho ta ukasitirwa. Asante kwa kunyamaza vizuri. Unadima ukaza hata ukandalazwa kamare kula. Kwa sababu una wakoro nao. Sema amina. Richa wako, richa wako kwako tuwa wa Bwana. Bagajo vidonga utuwe Bwana. Katsuwecho kiko utuwe Bwana. Sema amina. Exodus 23 verse 22.
Nitasoma. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli
Lakini ukisikiza sauti yake kweli
na kuyatenda yote
na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
ninayo, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Endelea.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako.
Ruka ruka, soma 26, 25, 26. 25, 26 ndio hiyo verse 2 za kuhusu uzima, afya. Anasema nanyi, mstari wa 25, huo mlango huo huo tu. Mstari wa 25, huo mlango huo huo tu. Mstari wa 25. 23 25. Yes. 23 25 hapo hapo tu. Nanyi mtamtumikia. Nanyi mtamtumikia Bwana.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Piga Yesu makofi kama unabarikiwa.
Sasa umesikia ameanza kusema kama utasikiza sauti yake kweli na kutenda yote ninenayo mimi Bwana, ndipo mimi Bwana nitakuwa adui wa adui zako. Gano mavoyo gakula gatsa imagambo zai. Namuweka kwa kofini, namufungia, namupigia misumari, go go. Magambo zai. Bwana amesema wewe sikiza, tenda, mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako na mteso hawa kutesao. Wewe umeng'ang'ana, namuongeza kofi, na mocha na moho, na muteketeza, na musikisa, na musiagasiaga. Sema amina. Kugahenda gagarondikwa. Ndo maana uchere kusiagasiaga shetani lakandasagika. Maana kalako Mulungu nikasagikire. Bona kuzamsaga haso wetu. Anamwambia kumsaga. Sema amina. Sikiliza. In natural of human being, in natural of human being, you have no anything to do about devil. Out of Jesus, you have no anything to do against the devil or witchcraft. Ukusikia Yesu alisemaje? Alisema, ndugu, ukilala utalipa tikiti yako. Alisema hivi. Alisema hivi. Hebu nisomee. Mbona niandike na mate na wino huko? Yohana 15. Soma hapo mstari wa kwanza, endelea hapo usikie maneno. Wewe ukitolewa Yesu leo hauna kazi. Shetani atakupepeta kama mpira wa pepeta. Yohana 15:1.
Mimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Mimi ni mzabibu. Babangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu
Mtu jamani, hii microphone hii, ndugu nisaidie, maana hawasikii ule ujumbe. Na kuna maneno nataka kuyaongea hapa ya kumalizia. Yatakuwa mazuri sana, yatafanya mtu aende akifikiria tu, yatamchokora masikio. Yatamchokora masikio. Wewe unayo hapo, soma.
Amen. Nitasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. 4. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi Yesu. Rudia tena hiyo mstari hiyo peke yake, rudia tena.
pasipo
Amen. Pasipo mimi
ninyi hamwezi.
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Oboza kwenda ganda. Ngoja nkunyesea. Za kwenda ganda na tupa ya maji kama mtumishi. Na kitambaa. Kwa jina la Yesu. Ushindwe na kitambaa cha upako. Na ndani ya Yesu kumo. Sasa sikiza ingine. Nasikia Wakristo wakisema simama na Bwana. Simama na Bwana. Mnatoa wapi hiyo maandiko ya kusimama? Imesemaje hii? Imesema kaeni. Kaeni na mimi Yesu. Alafu anasemaje? Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi lolote. Sasa sikiliza. Wewe unang'ang'ana na mwenzako, mwambie simama. Simama ndani ya Bwana. Wasimamao ndani ya Bwana wanapita. Uwe bongere nyumbani mwa mwanzio be urungana reti. Bekukaresi. Lazima anda kwamba na haraka.
Kwenda. Ehe. Bavisho arunga ndani ya Bwana acha kwenda. Asante wale mmekasirika, sawa. Labda ni nyinyi bado maenda, sawa. Kuchere mapema kwa chani maana zuwa kariza mbekuzu. Lakini maandiko anasema Yesu mwenyewe anasema mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu na maneno yangu yakae ndani yenu. Kuna watu bado wako na grudge za uchaguzi wa 2022 na mwaka ujao ni 2027 kuna uchaguzi mwingine. Na bado yule ulimchukia ndiye alipata kiti. Asante kwa kunyamaza vizuri. Ehe, na anasema two term. Hata wewe na ukilola yuni two term jeri. Wewe mwenye karo unathibitisha. Utasafisha roho, utaendelea kusumbuka. Ati mimi nahama hii kanisa maana Bishop Dado hasupport chama changu. Enda. Chama chetu ni Yesu. Ama vipi keyboardist? Chama yetu ni ya nani? Yesu. Kaa ndani yangu nami ndani yenu. Sema amina. Maana sasa ngoja nirudi hapa. Nimekwambia you without Jesus you can't do anything. Ndio maana huhitaji kupigana na wachawi. Achana kupigana na wachawi, hutawaweza. Ngo diri. Mwache Yesu apigane kwa ajili yako. Wewe sikiza maneno ya Bwana, wewe tii sauti ya Bwana. Toa fungu la 10 kwa mwaminifu. Sema amina. Hawa watoto muwatolee sadaka. Mimi watoto wangu wote wamesomeshwa bila gharama yangu. Hata vile Rota Machero wanasomeshwa. First born wangu ako Marekani, New York City. Ako Marekani. Aligraduate mwezi wa 5 mwaka huu. Anafanya kazi. Ameajiriwa Marekani, New York City. My first born, Kiponda Junior. Unasikia? Hata Trump wana rimanya roti na rangu. Unanilola to. Unaona ni manzio? Nikusikire wamba sishomere, nikusikire. Nikusikire. Ambatiwe ya mtumishi akashomere, nikusikire. Nakutafutira maguni. Sema amina. Ndaishi manatu. Aripanda ndege ni manzio jeri. Ndege benga vivi. 38 feet kuko zulu. Elifu 38 kwa zulu. Wewe wafika, that's how yo mutsai kaza fika. Na rehmada. Sema amina. Kwa sababu ya kukaa ndani ya Yesu. Sigara zikaondoka, bangi ikaondoka, miraa ikaondoka, pombe zikaondoka, Yesu akaingia. Asifiwe Bwana Yesu. Ile pesa ililipwa ya mwanangu ya kwanza, school fee ya miaka 4. Unajua mwanangu alienda Amerika na miaka 14. Miaka 14. Hata wengine familia walisema asiende ataharibika. Miaka 14. Kumbe kuna muujiza unaweza fanyika, watu wengine wote wakawa kinyume chako. Mazee, huyu mtoto alilipiwa dola mazee, dola 22 million mazee, miaka 4, 22 million USD. Hiyo ni fee ya miaka 4 high school. Shule ambayo watoto wa Kagame na watoto wa kina Museveni ndio wanasoma pale. Na mtoto wa Kiponda akaenda soma hapo. Rafiki yangu mmoja akaniuliza, nipatie hiyo link na mimi nipeleke mwanangu. Nikamsukumia link. Kwani aliviweza? Aliviweza. Washa dima mwaka mmoja ni $6 million. Akarudi kwangu akaniuliza, uliwezaje hivi? Nikamwambia ni Bwana. Ni Bwana ndiye aliweza, si mimi. Kwanza ningepewa hizo pesa hangesoma huyo mtoto. We, vile walivyonikuta na njaa, wangenipa hizo pesa. Na nakwambia ningepotea Kenya hii. Hawangeniona hiyo familia. Wewe unajua wengine wenu mnakula fungu la 10 kwa sababu ya kushindwa na matatizo.
Mungu amekujaribu na 10,000 na una nadhiri ya kanisani. Alafu unaanza kujinyamazia, unageuza laini, unatoa ile imewekwa pesa waweka nyingine. Ndio bishop asikupate kwa simu. Hata sio bishop, ni treasurer. Mchango umekaribia, halo, tete. Nasikitika nambari unayopiga haitumiki tena. Kumbe agusa munda hapa tamala kitabu. Na manya nikiuka hama ndamwambia bishop asizeka ya nami naza bila mwaliko, maana tuna ndugu yangu. Kwa bishop kuna usemi. Ni amweneo alikwe. Yarekazo kwenda kwa ndugu yenu yani we unajadiwa. Haya we. Ama nikuandikie one time. Sema amina. Sasa Bwana anasema mtamtumikia Bwana naye atabariki chakula chako na maji yako na atakuondolea magonjwa. Hii floor inahitaji kuoshwa hii. Asifiwe Bwana Yesu. Uoshe, uje uoshe. Hii rangi nzuri sana hii. Tena uoshe paka hapa, si hapa peke yake, hapa. Upaoshe hapa. Uitengeneze vizuri. Hapa patengezwe nyingine ya kioo yenye ukikaa pale kuna kioo hata kinamulika. Hivi vitambaa vipumuzike, kuwe na ingine. Yaani kuwe na vitu vipya vipya vizuri. Kwa sababu hapa ndio kunatoka uzima hapa. Hapa ndio kuna sauti ya Bwana hapa. Sema amina. Alafu kwa taarifa yako, sisi wahubiri ndio tuna ruhusa ya kula matoleo yako. Kama hutaki tule, toka pale nje, chukua bahasha yako, mwambie Bwana, Bwana hokera. Akihokera usimboze kaheri. Mapepo fomboze sisi. Kansa uchemere. Aho makishalo ahuze humbozeze. Gonya fungu kwenzi uli. Sho mtu muzojeriwe. Shobe unaona unajengwa na mawe. Kano katumbo unaona kama sahiyo. Bala si samaki na nyama. Aliba Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ukitaka kwenda kuishi miaka mingi, la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, kanuni ya kwanza ya mwisho na ya kwanza yenye unahitaji kuizingatia wewe mwanadamu yoyote ni kuheshimu baba na mama. Hiyo tu ndio inaongeza siku zako. Kwamba waloko wewe una shida, mama yako analala na kitanda kina miguu mitatu. Mama yako anagita na makumbi ya mnazi, wewe wapika na gasi. Gasi da ya green. Mama yako hajapokea hata kisema wifi chako. Asante kwa kuniangalia na macho ya hasira. Yaani hajashika chochote mama yako. Juzi niliuliza mtu mmoja akanambia, pastor, tumezaa watoto wawili na huyo jamaa na kwetu hajulikani. Nikamuuliza, ukafa leo vitaendaje? Ama akafa yeye leo vitaendaje? Sasa ndio hivyo mchungaji. Kaambia sasa amua mambo mawili. Urudi kwenu akufuate aje akuoe. Ama mwachane kabisa utafute mwingine. Kwa sababu mwisho wa siku atakutupa nje. Unaniangalia na labda hata ulitupa tayari. Hakuna kucheza, unanisikia? Huyo alitiwa mafuta afunge ndoa vizuri. Alitiwa mafuta azifungishe, si ndio brother? Uzifungishe tena apate mafungu. Haya kalaka mundahalo akihalali andafungani. Alikwa Yesu. Kwa hivyo kaa na msimamo na mpangilio na strategics. Na nyinyi wanaume wenye hamuwezi kuoa mkalipa mahari, basi sijui mfanyweje. Sijui wafanyweje mimi. Maana hatutakuombea ulipe mahari, ni uende ukachume ufanye kazi ulipe mahari. Ati pepo ya kutolipa mahari, hakuna pepo. Wewe ni mvivu, wewe mwanaume hutaki kulipa wewe, ama ni mjanja. Na sijaambiwa chochote na bishop wenu. Tumeongea kuja ibada hapa.
Wako alimwambia, alishauria, wewe ndio yule wa ile grupu ile ingine. Wewe ni one time. So, kaa mwaminifu, tolea Mungu. Wenu wazazi waheshimieni kote kote, mama vyao na huyo mwingine muheshimu. Asifiwe Bwana Yesu. Wakija kwa mama vyao, wakija kwa baba vyao, wakija kule, wote waheshimiwe. Sema amina. Wote waheshimiwe. Akinunuliwa yule gari na yeye anunuliwe, wote waheshimiwe. Sema amina. Amesema heshimu baba na mama, siku zako ziwe nyingi. Alafu anasema umtumikie na ataondoa magonjwa. Kwa hivyo siku kama hiyo peke yake, heshima kwa wazazi inaponya. Tusimame na miguu yetu. Unajua nikihubiri kabisa kabisa inawezekana sitarudi tena. Sasa nisikize.